Yako wewe unayenitazama leo, pia nimewaletea habari njema kwa watu wote ambapo tuko sasa hivi. Hii habari njema nayo ni hii neno la Mungu. Ningekuomba dakika kidogo tu nisikize tu, kwa sababu sitakaa sana, sitakaa muda mrefu sana. Sikiza neno la Mungu. Hili neno la Mungu linakuhusu sana. Kwa sababu wacha nikuambie kitu kimoja chenye watu wengi hawajui. Ungejua la kwamba hizi Biblia ambapo tunazo zimeanza kubadilishwa sana siku hizi. So kama wewe kuna Biblia ambapo uko nayo umenunua juzi, kama umepewa bure ama umenunua juzi pesa kidogo, angalia vizuri sana hii Biblia ambapo nakupatia unanunua. Kitu ya kwanza nataka nikwambie kidogo. Angalia Timotheo wa kwanza 2:5, Yohana 3:16, Matendo 4:12, Warumi 10:9, Yohana 14:6, Yohana wa kwanza 5:7. So na mimi nimekuja hapa kukuletea habari njema ya wale watu ambapo hawaamini Yesu Kristo kama ndiye Mwokozi. Kwa sababu katika kitabu ya Yohana 14, Yohana 14:6, wacha tusikie vile inasema. Katika kitabu ya Yohana 14, sana sana Waislamu ndo wanapinga na Yesu Kristo. Wacha nikuonyeshe kwa sababu, wacha nikuonyeshe sana sana Waislamu. Sasa hivi nimesimama kwa Waislamu na nitakuja kwa wale ambapo wanaabudu, yani hawajui wanaabudu nani. Wakati ambapo umekubali Yesu Kristo yani akuongoze, kuna zile amri zake unafaa kufanya, na hizo amri zake, yani masharti ya Mungu si ngumu. Lakini wewe Muislamu unayenitazama sasa hivi, ungefaa unisikize kidogo kwa hii wakati ambapo nakusomea, kwa sababu hizi Biblia ambapo zinatoka, Waislamu ndio wako wanazibadilisha, na wanazibadilisha kwa sababu hao wanachukia Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nasi hatutakosa kumtetea ama kumuongelea kwa sababu tunajua mahali ambapo ametutoa, ndugu yangu. So nataka nikusomee katika kitabu ya Yohana 14 mstari wa 6, ama nikusomee tu, nisome haraka but nitaanza 14 mstari wa 5 nimalizie mstari wa 14. Usikize vizuri na umakini. Inasema hivi, wewe Muislamu ambao unanitazama, sikiza, hii ni habari yako sana. Inasoma hivi, Yesu ndiye njia ya kwenda kwa Baba. Toma akamwambia, Bwana, sisi hatujui unakokwenda, tutajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwangu. Kama mungemjua mimi, mumemjua Baba, mumemjua na Baba pia. Tangu sasa mumemjua Baba yangu, tena mumemuona. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba. Bwana, tuonyeshe Baba yako. Yesu akamjibu Filipo, nimekaa nanyi muda huu wote. Nimekaa nanyi muda huu wote, hata usinijue? Mtu yoyote anayeniona mimi amemuona Baba. Sasa waweza kusema tuonyeshe Baba? Je, huamini ya kuwa mimi niko ndani ya Baba naye Baba yuko ndani yangu? Maneno ninayowaambia siyasemi kwa ajili yangu mwenyewe, bali Baba akae ndani yangu ndiye atendaye hizi kazi. Nisadiki mimi kwamba niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. La sivyo niamini, la sivyo niamini kwa sababu ya zile kazi nilizitenda. Amini, amini nawaambia, yeyote aniamini mimi, kazi nizifanyazo yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa sababu mimi ninakwenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, yani ukiomba chochote kwa jina la Yesu Kristo hauwezi ukakosa. Yani nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo litalifanya, ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana. Kama mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa sababu wacha niwaambie, siku hizi wakati ambapo naongea hili neno ni kwa sababu Waislamu ndo wanabadilisha hizi Biblia. Wakati ambapo wewe unaenda kumfunza, usikubali kuchukua Biblia yake.
Usikubali kukuchukua Biblia yake ndugu yangu, na kuomba kwa unyenyekevu. Wewe enda na Biblia yako na ikague vizuri, usome hiyo mistari ambapo nimekupatia. Wacha nisome haraka kwa sababu niko na haraka sana. Sitaki kukaa na tena. Wacha tusome amri za nini. Wacha nikusomee pia hapa mahali ambapo inaitwa ushuhuda kuhusu mwana wa Mungu. Hii ushuhuda kuhusu mwana wa Mungu ni ushuhuda kuhusu Yesu Kristo. Sasa siwezi kaa sana kwa hii ushuhuda na siwezi soma yote. Nitaanzia mstari wa ni ushuhuda iko katika kitabu ya Yohana wa kwanza 5, tutaanza mstari wa 9 hadi 11. Inasema hivi, kama tunaukubali ushuhuda wa inasema hivi, kama tunakubali ushuhuda wa wanadamu, basi ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa kuwa huu ndio ushuhuda wa Mungu kwamba amemshuhudia mwanawe Yesu Kristo. Kila mtu amwaminiaye mwana wa Mungu, huyo ni Yesu Kristo. Kila mtu aamini Yesu Kristo, si ndio? Anao huu ushuhuda moyoni mwake. Kila mtu asiyemwamini Mungu amefanya yeye kuwa mwongo, kwa sababu hakuamini ushuhuda Mungu aliyoutoa kumhusu mwanawe. Inamaanisha la kwamba wewe ambao huamini ushuhuda wa Yesu Kristo, kama Mungu alimtoa Yesu Kristo kukuja hapa duniani kutukufia, wewe huamini nani? Huamini Yesu Kristo. Yani kumaanisha la kwamba mtu ambao haombi, yani hakubali Yesu Kristo akuwa mwongozi, yani haombi Yesu Kristo, kumaanisha huyo mtu ambapo haombi Yesu Kristo, huyo mtu anaabudu nani? Anaabudu shetani. So nashindwa Waislamu, kwa nini mnabishana? Yani Wakristo, kwa nini mnaenda mnabishana na Waislamu? Ndugu yangu, kwa nini unaenda unabishana na Waislamu? Alafu pia Wakristo, kwa nini mnaenda mnabishana na wanabii wa uongo? Yesu Kristo mwenyewe ameshasema yeye Baba amekaa ndani yake na yeye amekaa ndani yake, kwa sababu chochote utakapoomba kwa jina la Yesu Kristo hutakikosa, yani utakipata. Kwa nini nyinyi huwa mnakosa, yani mnakosa hekima ya Mwenyezi Mungu wenyewe? Mimi siwezi bishana na Muislamu. Ni mistari mbili tu namsomea. Ye mwenyewe anaweza chagua njia ya kuchagua. Kwa sababu hizi vitabu Biblia nawaambia saa hizi ziko zinatokea ni wao Waislamu wanazitoa. Ndugu yangu narudia tena. Hizi Biblia unaona zinatoka sasa hivi Waislamu ndo wanazitoa. So wakati ambapo anakusomea kwa Biblia yako usikubali. Wewe enda na Biblia yako umsomee kwa Biblia yako. Na umsomee hii mistari mbili, umsomee hapa Yohana, umsomee Yohana 14 mstari wa 6, umsomee pia Yohana wa kwanza 5 uanze 9 hadi 10, umuone uone huyo mtu. Hata huyo mtu asipokubali huyo sasa kuisha, kwa sababu tunajua mambo mengi katika kitabu ya Luka 8:17 inasema hakuna neno lolote lililofichwa halitawahi wekwa wazi, na ikasema hakuna jambo lolote lilifanyiwa chini ya giza ama kama limefichwa halitawahi wekwa wazi ligunduliwe, kwa sababu siku hizi tumeanza kujua mambo mengi sana. Wakati ambapo wewe Mkristo umeamua kuamini Yesu Kristo, fanya yale masharti yake na si magumu sana. Wakati ambapo utakapofanya hiyo, nakwambia hutakosa ufalme wa Mungu. Lakini ukikosa, yani ukimwamini lakini ukose kufanya zile amri zake, utakosa ufalme wa Mungu, ndugu yangu. Utaukosa kwa sababu ulimkubali lakini hukumkubali. Sababu mtu ambaye amekubali Yesu Kristo anafuata zile sharti zake. So usikuwe na haja ya kuenda kusumbuana na Muislamu nini na nini. Au tunajua kama waamini Yesu Kristo wanaabudu shetani, ndugu yangu. Asanteni sana wale ambapo mmenitazama. Bwana Yesu awabariki sana na mupate kumjua, mupate kufanya amri, yani kufanya kuchukua sheria zake.